Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Wanacheza uwanjani, wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania, hatuchezi kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu. Na nikawaambia vizuri, haya mambo ya hamasa rais wetu kayaanza zamani kwenye kila timu, hiyo ni ya kuogelea, timu sijui ya basket, kila timu mheshimiwa wanafanya mpaka ngumi. Kwa hiyo sisi kwenye CHAN tunatengeneza wachezaji ambao ni wazalendo, wanaipambania Tanzania yao. Sasa wakatuambia nyie mna nyie mnacheka nini? Unafurika? Ah, umekwama. Mheshimiwa. Umesave the one.
Nimeshtuka.
Kweli bwana. Wanavyosemaga wahenga, shetani akizeeka. Nimejionea huyo malaika leo hapa. Sijategemea kaka.
Nimekushtua.
Sana. Acha niendelee na hili jambo bwana. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie pia wachezaji wetu. Sisi tunataka waipambanie bendera ya Tanzania kwa mioyo yao. Waipambanie bendera ya Tanzania kwa ajili ya mamilioni wa Tanzania ambao wako nyuma yao kwa ajili ya kuwaunga mkono. Nimezungumza na head coach Hemedi Morocco na kimsingi ametupongeza kwa hamasa tunayoifanya na ametuambia tumeongeza morali kubwa kwenye timu, wachezaji wamehamasika sana, wako tayari kupambana. Nimezungumza na Captain Dickson Job akaniambia tunashukuru, tunaona hamasa zinazoendelea mtaani na sisi kama wachezaji wakiangalia daraja lao wanaona hawadeserve kuishia quarter final, wanadeserve kwenda mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ukishakuwa na malengo hayo hauwezi kuumiza kichwa kuangalia mpinzani gani yuko robo finali. Unatakiwa ushone wote, safari ielekee finali. Na mwisho nikazungumza na Yusuf Kagoma kwa sababu nimeona mtu pekee ambaye nilikuwa sijazungumza naye vizuri ni yeye, na amenihakikishia, maana mazungumzo hayakuwa marefu. Ninachomkubali Yusuf hakutaka kuongea sana. Aliniambia, brother, maelekezo uliyoyatoa ndiyo yatakayofanyika. Yaani utaratibu ambao tunautaka wa Tanzania ndio utakaoendelea siku ya kesho.
Ila mechi ikiisha ufute namba ya Kagoma.
Kwenye simu yangu. Ni kama vile tu ambavyo wewe uliamua kumpambania Mzize, ndivyo mimi nimempambania Kagoma kwenye jambo la taifa.
Mechi
Tumepishana tu sehemu kidogo, mimi nimepata na namba.
Kwa Mzize akienda zake nje ya nchi nafuta namba.
Wapi?
Na Chani kisha nafuta namba ya Kagoma.
Anaharibu presi. Mzize aende wapi? Acha Mzize atumikie CHAN.
Akimaliza Chani
Acha atumikie CHAN, akimaliza kutumikia CHAN aje aingie majukumu mengine ya kuwakilisha taifa la Tanzania kwenye Champions League. Hiyo
mtamuua njaa.
kaka, nimezungumza na Yusuf Kagoma. Nimemwelezea Yusuf kwamba hizi mechi za hatua za awali, of course maneno yalikuwa mengi, lakini tunachokihitaji kwako wewe ni huo moyo wa upambanaji ambao uko nao. Tunakwenda kucheza mechi ambayo kama hatutajitoa kwa 100% kwenye pitch tunaweza kuteseka. Tunahitaji players wetu wote wawe kwenye ubora wa 100%. Na kiukweli mimi nikiangalia squad yetu na wachezaji wale wakaamua kujituma kwa 100%, sio kwamba tutashinda mechi hii na kufuzu robo fainali, tutashinda mechi hii kwa kuweka rekodi ya magoli mengi kuwafunga Morocco. Tunayo timu nzuri ambayo imesheheni ubora, uzoefu na tuna benchi la ufundi ambalo limekamilika. Una Hemedi Morocco, una Juma Mgunda, una Jamhuri Kihwelo. Ukizungumza uwezo, ukongwe, fitina hapo zimeenea kwenye benchi. Si ndio? Yaani benchi limekamilika. Morocco wanatuwezea wapi? Yaani tuna wataalamu pale kwenye benchi wamekamilika wote.
ambao wanaweza kujenga morali, wanaweza kujenga hamasa kwa timu na wanaweza kutoa mipango mizuri ya kiufundi tukapata matokeo mazuri.
Na ukiangalia hii benchi la ufundi limekamilika.
Hofu inatoka wapi?
Julio alikuwa beki.
Yes.
Kwa maana yake anazungumza vizuri na Baka na Jobu namna gani ya kudefend pale.
Na kina Baka na Jobu.
Na wamefanya kazi vizuri. Mechi 4 goli 1.
Sisi tumeruhusu goli moja tu, eh? Yes.
Goli 1. Mgunda alikuwa striker.
Striker.
Kwa hiyo anapokaa kuzungumza na Mzize na ule mstari wa mbele ule wanaelewana vizuri kweli kweli.
Nado. Sahihi.
Imetusaidia pakubwa. Endelea.
Sana, eh? Kwa hiyo hapo hujui Morocco alikuwa nafasi gani?
Nilikuwa sijui. Alikuwa nafasi gani?
Sijui.
Aha. Moja moja.
Benchi letu limesheheni ubora. Maana yake tunao walimu wanaweza kutuvusha sisi siku ya kesho tukapata matokeo mazuri. Eneo pekee ambalo lilibakia kama taifa ni majukwani peke yake. Ndio eneo pekee ambalo lilibakia lina simanzi simanzi, lina unyonge unyonge hivi, majukwani peke yake. Sasa hiyo linatuhusu sisi, halimuhusu tena Baka, halimuhusu Jobu, halimuhusu Mzize. Huo unyonge unatuhusu sisi, na hata maneno maneno sisi ndo sababu tumekubali wenyewe kusemwa, kwa sababu hatuendi kusupport timu yetu. Sasa tukubaliane jamani wa Tanzania, kama tulivyokubaliana kwamba hii tumo, basi kesho tukaionyeshe Afrika na dunia kwa ujumla kwamba Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12, 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten, wote.
Wote
Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, alafu unaingia uwanjani, mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa.
mpaka asubuhi.
Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe. Yaani moja ya sababu nyingine ni kwamba
Na wewe utakesha.
kaka, mbona kama uonekabia juu? Sema tutakesha, hii ruksa itoe kwa wote.
Na wewe yako ni changa zaidi.
Basi tuje nao.
Usiende na maji mtoni.
Waandishi wa kipande geuzeni kamera hapa. Sije kaonekana. Nikarudi nyumbani ukasikia mume wangu na marafiki wa ajabu. Wala tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho. Nafikiri tumeshazungumza mengi sana, kilichobakia ni kuwaomba na nyie waandishi wa habari mpeleke habari hizi mbali zaidi, ujumbe ufike, na kesho tuje kwenye jambo letu la kihistoria hapa. Fumao, uko tayari? Hebu njoo tugee kidogo burudani.
Apige vitu.
Njoo tupigie vitu kidogo hapa.
Muhimu sana.
Mimi nasogea kiti na kaa hiki hapa. Leta kiti kidogo. Mwacha kae kwa wangu hapo apige shairi hapa, mimi na kaza zangu hapa.
Paja kubwa Mfumao.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.